Unajua sasa mimi nataka niseme hivi.
Hauna kichwa kunoma.
Hii mambo inaitwa uwivu. Haiwezi saidia mahali. Ninaona Wakenya mumeinuka. Mumeanza kupiga Baba Ojwang vita. Ni kama pia nyinyi mnataka share kwa hiyo pesa yake. Hamkumsaidia kuzaa mtoto. Hamkumsaidia kuzaa Ojwang. Saa hii sasa instead mseme tu mko na shida, mnataka msaidiwe, mnaanza kulaumu Baba Ojwang. Wacha niwaambie, kama yenyu, kama si yenyu mumwachie yeye. Yeye ndo baba ya mtoto. Na kama yeye ndo amekuja kusema Mheshimiwa Rais Ruto alimpigia simu na mwenyewe mpaka amesema anashukuru Mheshimiwa Ruto kwa kurecognize mtoto wake. Ameona Mheshimiwa Ruto ni kama mzazi. Nyinyi naye mnataka kujaji. Mnataka kujaji. Msifikiri vile mlikuwa mnaenda kwa makanisa mkitishia mapasta warudishe pesa. Mkatishia Catholic warudishe pesa yenye ilipelekwa na Ruto. Mkatishia huyu pasta mwingine huyu arudishe ile pesa. Sasa mnafikiri mnataka tena mtishie Baba Ojwang arudishe pesa. Wacha niwaambie, kama ni Mungu amekubali Baba Ojwang apate pesa kwa hiyo njia, wewe mwanadamu ni nani? Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, hizi vitisho za peni nane, hizi vitisho mnajaribu kutisha watu wengine vile mnaonanga mnatisha Rais Ruto. Mimi nataka niseme hivi, Baba Ojwang mumupatie nafasi yake, muache akule hiyo pesa, muache ainvest, muachane na yeye, muachane na yeye. Na mimi nasema kama munaona inawauma, endeni mkufe, wazazi wenyu pia waanze wapewe pesa. Kama hivyo ndo mnataka. Si ati mnaanza kusumbua, mnasumbua huyu mzee bure, mnamkosesha amani. Hata mpaka saa hii hata sijui kama analala kwa nyumba. Hata huenda akavamiwa akanyang'anywa hiyo pesa. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, hizi ma excuses na hizi mambo mnataka kutishatisha watu. Bwana, muache hizi mambo na kutishatisha watu. Na ndo kwa maana sitasema hiyo ujinga muiachane nayo. Mnahangaisha Baba Ojwang kama nani? Mnamhangaishia nini? Mbona msimwache akule pesa yake kwa amani? Mbona msimwache afanye miradi yake? Baba Ojwang bado ni kijana. Ataoa na bado atazaa. Ako na mjukuu wenye Ojwang ameacha. Ako na mke wa Ojwang hapo hivyo. Pia anahitaji msaada, anahitaji kusaidika. Mnataka sasa ati arudishe hiyo pesa. Maana furaha, yani ni kama mnataka kudhalilisha serikali ya Ruto. Ati Ruto asitoe msaada mahali popote. Akisaidia mnaanza kuleta vitisho za peni nane zenye hazina mahali zinaenda. Bwana nyinyi kama mumekosa kazi, endeni mtafute kazi ya mjengo. Wengine wenyu tunawajua mnalala mpaka Jeevanjee hapo kwa viwanja. Tunawajua. Mnataka sasa mnatumia wingi wa watu ili sasa muanze kutisha Baba Ojwang. Ili aweze, ili sasa wakatie nusu. Baba Ojwang, mimi nakwambia hiyo pesa ni yako. Hiyo pesa ni yako. Ojwang amekuachia mjukuu. Ekea huyo mtu mjukuu pesa kwa account. Patia mke Ojwang hata kama ni biashara aanzishe. Zingine wewe pia jiendeleshe. Mtu asikutishe. Na mimi naomba serikali, Mheshimiwa Rais Ruto, mprotect huyu mzee na familia yake. Muwa protect. Maana mahali imefika ati sasa wanaanza kumtishia. Tunasema protection kwa Baba Ojwang na familia yake. Mumprotect. Maana hii ni tabia mbaya sana. Na tunachekelewa na nchi zingine. Yaani imekuwa ati saa hii kitu kidogo kitondoka ati sasa kuna wale bwana. Kwanza hawa wanaharakati hawa ndo wanaharibu nchi ya Kenya zaidi. Na ndio kwa maana wengine walikuwa wanaenda wanaingizwa sijui vitu kwa sijui nini. Mimi nataka niseme hivi. Hawa wanaharakati wa Kenya mlifukuzwa Tanzania. Sasa saa hii Suluhu akasema mumeharibu kwenyu, muende tena muende. Sasa si ndio hii bado mnaharibu tena. Suluhu alisema na ndio hii mnafanya. Sasa hii mlikuwa mmeenda kuharibu nchi ya Tanzania. Mkafukuzwa Tanzania. Sasa saa hii juu mmefukuzwa Tanzania, mumeona Ruto ni mteremko, tena mumeanza kuhangaisha Ruto. Suluhu hakukosa. Na ndio kwa maana tukisema ujinga muache, hamtaki kusikia. Suluhu hakukosa kusema mumeharibu nchi yenu, Mkuje mwanze kuchochea nchi yangu, muiharibu. Mlimuona tieni ni mama, mkoona mnaweza mtisha. Bwana, unaweza usione simba amenyamaza ukafikiri ni paka. Akiinua makucha atakung'ata. Niliona kina Martha Karua ati mnatoka hapa, ati mnaenda kama wanaharakati, ati kama maloya. Mnaenda kwa nchi nyingine ile iko na sheria zake. Na wewe Martha Karua najua umesomea law. Lakini sijui ni makamasi imejaa kwa akili ama ni nini. Ati sasa pia unaenda kuhangaisha Suluhu kule Tanzania. Mlikijua mjui, mlirejeshwa ile jai. Na nasema hivyo ndo mfanywenge. Kila nchi mnaenda mrejeshwe. Sasa hii ndio hii mnaharibu nchi yenu. Ukiangalia hawa wenye walikuwa wameenda Tanzania kwenda kuleta ugomvi Tanzania, kukosanisha wana Tanzania, ndio hawa sasa wanaharibu nchi yao. Sasa hii Kenya iko wapi? Sasa hii tunatazamwa na nchi nyingine. Sasa hii hata sasa Tanzania inatuchekelea. Inasema rais wetu aliongea ukweli. Akasema yeye hatakubali nchi yake kuharibiwa. Maana Tanzania ni nchi imeshikana. Pale ni watu wanafanya kazi, wako na shughuli zao. Lakini nyinyi ile kiburi mmezoea hapa Kenya ndio mnataka kuipeleka nchi nyingine. My dear friend, huko mtarudishwa, huko mtapigwa hizo magoti, mtagongwa mpaka mgongeke. Mtakuwa tu mnakuja kulia kwa mamidia, kulia kwa mamidia. Chenye unapanda ndio unavuna. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi. Hizi vitu ambaye unaharibu nchi yako tena uende ugonganishe nchi nyingine. Hizi vitu mimi nasema hizi nchi za nje, msiruhusu mtu mwenye anaharibu taifa lake mkamkaribisha kwa taifa lenyu. Huyo ni mharibifu mkubwa sana. Ni mharibifu mkubwa sana. Kwa hivyo hawa wanaharakati hawa mwache kutuchezea. Mwache kutuchezea. Nyinyi kama mnaona mumeshindwa kazi, rudini manyumbani mwende mulime. Sio mnakuja hapa ati sasa mnataka kuonekana nyinyi ati nyinyi. Hiyo mchezo sisi tunakataa. Na sisi nchi yetu haitaharibiwa jina na nchi zingine kwa sababu ya nyinyi. Na ndio kwa maana mimi nasema watu kama hao wanafaa washikwe na waekwe ndani na isaulike. Inafaa washikwe. Kwa sababu unakuja unapata yani hii nchi hii uhuru leo hii tunachezea, tunaikunia. Ilipiganiwa na kina Raila Amolo Odinga. Na ni wengi walikufa ili tupate hii uhuru. Lakini sasa nyinyi, kwa sababu nyinyi hamkumwaga damu, hakuna gharama mlilipa. Hakuna gharama mlilipa. Ndiposa mnakuja kuichezea tu. Mnairukia rukia tu, ni kama kurukia juu ya pillowcase. Muache mchezo bwana. Hata Raila Amolo Odinga anakanga chini anaangalia. Hawa ndo wenye tulijitolea kuwapigania ili wakuwe na future mzuri. Ndo wanaibomoa. Mnataka kurudisha nchi ya Kenya kama, mnataka kurudisha nchi ya Kenya kama Kongo. Mnataka kurudisha nchi ya Kenya kama Haiti. Mnataka kurudisha nchi ya Kenya kama hizi nchi ambayo hazina amani. Muache kucheza na hii uhuru ambaye wengi walikufa na wenye wanaishi kutuambia chenye kilitendeka. Hii ni mchezo ingine mbaya sana. Watu wanatumika hapa na nchi za nje, wanapatiwa pesa na wazungu, wanakula, na wale wanatumia wanakimbia, wanarudi wanalala njaa. Unakimbia mchana mzima, mtu ameshaingiza mamilioni ya pesa kwa mfuko. Wewe unakimbia ukisema sijui Ruto must go, sijui Ruto one term, sijui Ruto ni mwizi, sijui Ruto ni muuaji, na wewe unarudi unalala njaa. Na hawa wanaharakati hawa wameshaweka pesa kwa mfuko. Si mfunguke macho bwana. Si mfunguke macho. Mko kwa usingizi na mnatumiwa. Mnatumiwa. Kitu ikitendeka washakuja. Wako kwa media, wako na pesa. Washasema sijui nini, nyinyi mnaanza kufuata. Wanaanza kusema sijui mchangize, mnachanga. Mimi wacha niseme hivi. Changia huyu Gen Z mwenye hana nyumba, mwenye hana chakula, mwenye hana kazi. Changia huyu Gen Z. Mchangie. Hiyo pesa mnatumiwa kutoka nchi za nje. Changieni hawa maGen Z. Pia wakuwe na maisha mzuri. Sio mnawatumia kama condom. Mnawatumia vibaya. Wakishakufa mnakuja kuchanga. Wewe unachangiaje? Si muwachangie wakiwa hai. Mimi hiyo kitu inakasirisha sana. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi. Hawa wanaharakati sifurahi na hao kabisa. Ninaona mpaka akina Okiya Omtatah na anataka kuwa rais. Unataka kuwa rais nchi yenye umebomoa?
Nchi yenye umebomoa Okiya Omtatah ndo unataka kuwa rais. Kumaanisha wewe ukiwa rais utakuwa tu unapenda vita kila mara. Mi bwana, kuna viongozi wengine naangalia nashindwa. Hata Mungu haezi kupea hiyo uongozi. Mungu hapatianangi uongozi kwa wale hawajui kutunza uongozi. Na ndio kwa maana Mheshimiwa Ruto akasema aje, haezi patiana mamlaka kwa watu ambaye anaona hawana roho ya Ukenya na hawana utu. Watapatiwa ni kama upatie mtoto mdogo urithi, ataitumia vile anataka. Hata mwana mpotevu alipatiwa urithi kama hajakomaa, akaenda akaitumia mpaka akafanya nayo usherati. Na hivyo ndo sasa hawa viongozi ambao hawajakomaa kisiasa, ambao hawajakomaa kiongozi, mnataka mpatiwe hii nchi muanze kuuzia wazungu. Nyinyi ni watu wa kuuza nchi, maana mnatumika na mzungu, na mzungu kuna chenye anataka hapa, na ndo kwa maana anawatumia. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, hii kitu ambaye ni ya kudanganyana tumekataa. Tumekataa. Hii nchi tunataka ikuwe na amani. Hawa viongozi kina Raila Amolo Odinga na wenzake walipigania hii nchi, tukatoka kwa mikono ya wakoloni na mikono ya ufungwa, tukakuwa na katiba mpya. Katiba unaweza jieleza. Kuna nchi zingine huwezi simama ukajieleza, utashikwa. Lakini nchi ya Kenya tumepatiwa uhuru wa kujieleza. Tumepatiwa uhuru wa kujieleza. Na sasa sisi uhuru tunaitumia kwa kudharau viongozi. Tunatumia hii uhuru kudharau Mheshimiwa Rais Ruto. Tunamuona anaenda huko Homa Bay, mnampiga na viatu, mnamumbandika majina. Hata mimi nashaka Mheshimiwa Rais Ruto akasema huyu Rigathi Gachagua anasema hafanyi kazi. Njia ya huko Wamunyoro yeye ndo aliitengeneza. Kama Ruto alitengeneza huko kwa Wamunyoro, barabara ya Wamunyoro, na huyu Wamunyoro huyu Gachagua ndo anakuja kusema hapa ati Ruto hafanyi kazi. Mimi nawaambia Wakenya, mnadanganywa na hawa viongozi hawa ambao wanapiga Ruto vita. Hawa watu ni wa binafsi, ni wa binafsi, wanajaribu kuficha white, hawataki mjue ukweli. Kama Ruto angeongea vile yeye alitengenezea Wamunyoro njia huko kwake, leo hii Wamunyoro ndo anasema ati Ruto hafanyi kazi, ati Ruto sijui ni muongo, ati Ruto sijui ni one term. Wewe kama ulishindwa one term yenyewe Wamunyoro, ulishindwa na hiyo one term kuimaliza. Huyu Ruto ambaye unasema one term, si beta yeye anaenda kuimaliza na tena anaenda term nyingine ya pili. Mimi nashangaa. Unatoa mwenzako uchafu kwa macho na wewe yako ndo imechafuka. Na hao Wakenya ambao wanadanganywa hapa ati Ruto one term, simuulize Gachagua, mbona wewe hukumaliza hiyo one term? Mbona hukuimaliza? Kwa sababu ya kiburi na ukabila ndio ilifanya Gachagua kumaliza one term. Unaenda kusema ati Ruto one term. Wewe hata hiyo one term yenyewe ulishindwa kuimaliza kwa sababu uko na kiburi, unataka ku outshine kiongozi wako. Ako na mkutano Nairobi, ushaenda Mombasa kwa State House pia unaitisha mkutano, ni kama tuko na marais wawili. Hata kama ni mimi, hata ndo kwa maana Mungu akafukuza Lucifer kwa kiburi. Na wewe uko na kiburi, ndo kwa maana ukafukuzwa uongozini. Sasa unatumia hizi makabila ndogo ndogo waweze kukusaidia, waweze kukukava, wakusaidie kurudi kwa uongozi. Si ati tujui siri yako Gachagua, tunajua. We know you very well. Uko na uchungu, hii yako si mambo na politics, hii yako ni personal. You can kill Gachagua. Hauna hati ya uongozi. Hauna a kind heart. Hauna a merciful heart. Wewe uko na ile heart inaweza taua. You are ready to do anything that is evil na upate uongozi. So mimi nasema nyinyi wa Kenya, mnayetumika na Gachagua kama dustbin, mnayetumika na Gachagua kama kondo mkitupa kwa dustbin, mnayetumika kwa maneno, mnatoshea kwa uongo wa Gachagua, endeleeni kutoshea. But hapo mbele mtakuja kujua mimi hati nilisimama nikawaambia ukweli. Hata kama mkunitukana, endeleeni kunitukana tu. But the reality remain. Mnadanganywa na timu Gachagua. Sasa hivi wanaitana makazini. Unashangaa Mluya tangu lini akakuwa cousin na Mjaluo na Mkikuyu. Tangu lini Mkikuyu akakuwa cousin na Mkamba? Tangu lini Mkikuyu akakuwa cousin na Mjaluo? Hii ni siasa ingine ya peni nane. Siasa ya kutuchezea. Wanatengeneza pesa na sisi.
Wanatuibia mabilioni ya pesa, wamejaza kwa makaunti zao, wamefungua makampuni, wanaajiri watoto wao wajomba, mashangazi. Na wewe mjenzi mwenye unaenda kusema Ruto must go, wewe unarudi unalala kwa kiwanja mwingine, unarudi unapata mwenye nyumba ameshika kifuli, unapata chakula una kazi yenye unafanya ya maana ni kwenda kubeba mawe ya mjengo na unafuata bilionea akusaidii. Mimi siwezi, I can't. I can't. Better nipige makelele kwa microphone hivi na familia yangu inakula, lakini si ati mimi nianze kwenda tunaenda, siwezi, siwezi. Kwa hiyo mimi nataka niseme hivi, lazima ustayle up na lazima ujue nini unahitaji. Usiende kuharibu nchi yako alafu baadaye uanze kulia. Hiyo ni mbaya sana. So mimi nasema hivi nikimalizia, Wakenya tusiharibu kwetu na tukachekelewa na nchi zingine. Asante.